Kuhusu madhabahu. Bwana sifiwe. Madhabahu, altar kwa Kiingereza, altar. Tutaongea kuhusu madhabahu, kuinua madhabahu, raising the altar of God. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna aina mingi ya altar. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe tena.
Amen.
Kuna aina mingi ya altar. Kwanza kabisa inastahili tujue altar ni nini. What is an altar? Altar is a God's table. Bwana sifiwe.
Mm.
A sacred place for sacrifices and gift offered to God. Mahali patakatifu. Bwana sifiwe.
Amen.
Ambapo tunapeleka dhabihu na zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo ni altar ya Mungu. Ndiposa tuko na altar zingine. Bwana sifiwe.
Mm.
Vile tunakuwa na other gods with small g, hivyo hivyo pia tuko na altar zingine pia. Bwana sifiwe.
Mm.
Bado wanafanya vile vile, ni place wametenga kuabudu, kupeleka dhabihu zao na zawadi zao. Bwana sifiwe. Hiyo ni altar ya ile upande mwingine.
Amen.
Natumai tuko pamoja. Bwana sifiwe tena.
Amen.
Natumai tuko pamoja. We have the altar of God and altar of Satan. Bwana sifiwe.
Amen.
Since Satan pia ako na kingdom yake, ako na wenye wanamwabudu na wanamtolea dhabihu. Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu pia ako na kingdom yake. Na the kingdom of God is well explained in Matthew 6 verse 5 when Jesus was talking about prayer, he was teaching the disciple about prayer. And as our Father who art in heaven. Bwana sifiwe.
Amen.
Na hapo chini anaongelelea kuhusu kingdom ya Bwana. Kwa hiyo tuko na kingdoms ngapi?
Mbili.
Ndio maana Yesu alikuwa anasema, "May your kingdom come." Juu Yesu alikuwa anajua kuna kingdom zingine pia zinatawala. Bwana sifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu the altar of God. Praise God.
Amen.
And we are going to get our first reading from the book of Judges, the book of Judges chapter 6, the book of Judges chapter 6 verse 7. Tuanze na 6 verse 1 tupate kitu kidogo hapo, ndio tukienda huko verse 7, tuwe well conversant na the message. Bwana sifiwe.
Amen.
So ningependa tusomewe kwa lugha ya Kiswahili kwanza, ndiposa msomaji wa pili atasoma kwa Kiingereza. Bwana sifiwe.
Amen.
Yes.
Tunasoma katika kitabu cha Judges chapter number 6, tunaanzia mstari wa 6.
Yes, verse 1, chapter 6 verse 1, uende hadi 4, then you skip to verse 7, hadi mahali nitakuambia.
Asante. Tunaanza kusoma. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Yes.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea, Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Yes.
Wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Yes.
Mstari wa 7.
Yes.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkoe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote
Yes, tutafika hapo 10 mwisho. Tukisoma 6 verse 1, wacha nirudie kwa Kiingereza ndio tuendelee vizuri. The Israelites did evil in the Lord's sight, so the Lord handed them over to the Midianites for 7 years. Then the Midianites were so cruel that the Israelites made hiding places for themselves in mountains, caves, and strongholds. Whenever the Israelites planted the crops, marauders from Midian, Amalek, and the people of the east would attack Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Camping in the land and destroying crops as far away as Gaza. They left the Israelites with nothing to eat, taking all the sheep, goats, cattle, and donkeys. These enemy hordes coming with their livestock and tents were as thick as locusts. They arrived on the droves of camels too numerous to count, and they stayed until the land was stripped bare. Stripped bare. So Israel was reduced to starvation by the Midianites. Then the Israelites cried out to the Lord for help. Verse 7. When they cried out to the Lord because of Midian, the Lord sent a prophet to the Israelites. He said, This is what the Lord, the God of Israel, says about you up out of slavery in Egypt. I rescued you from the Egyptians and from all who oppressed you. I drove out your enemies and gave you their land. I told you, I am the Lord your God. You must not worship the gods of the Amorites, in whose land you now live. But you have not listened to me. Praise God.
Amen.
Tunapata ya kwamba hapo mwanzo Mungu alichoka, alikasirika na matendo ya Wanaisraeli, akawatia kwa mikono ya the Midianites. Bwana asifiwe.
Amen.
The Midianites walikuwa wanatesa sana Wanaisraeli, walikuwa wanaharibu machakula zao, wanaua sheep, wanaua goats, wanaharibu chakula, wanawaua pia. Bwana asifiwe. Hadi ilifika wakati hata Wanaisraeli hawakuwa na freedom. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na freedom katika nchi yenye walikuwa wanajificha jificha. Praise God.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba hii kitendo ilifanya Wanaisraeli wakateseka hadi wakawa maskini. Bwana asifiwe.
Amen.
Walifika kiwango cha kwamba sasa wako maskini juu wakipanda hawavuni, inaharibiwa. Wakijaribu kufuga mifugo zinachukuliwa, zingine zinauliwa. Sasa hakuna chochote yenye walikuwa wanaweza fanya nini? Walikuwa wanaweza jikimu nayo kimaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa sasa ni kilio na kulia na kulia na kusaga meno. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapata ya kwamba sababu kuu ya Yesu Mungu kuwaacha for 7 years ilikuwa walikuwa wanaabudu miungu mingine. Praise God. Juu ukienda verse 9 huko Mungu anawaambia mimi ndio niliwatoa katika nchi wa utumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawaleta hapa, nikawapea authority ya kuishi, na nyinyi mkanigeuka, mkafanya nini? Mkaanza kuabudu miungu mingine, the god of the Ammonites, the god of the Midianites. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio ilikuwa sababu.
Amen.
Bwana asifiwe. Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Inamaanisha hata altar yenye walikuwa wanatumikia ilikuwa ni altar ya mungu mwingine, si Mungu wetu, si Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao kuingia katika hiyo nchi wakasahau ya kwamba kuna mwenye aliwatoa utumwani.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of the living God. Wanaisraeli wakasahau mahali walitoka, wakaanza kutumikia madhabahu Si ya Mungu. Bwana sifiwe. Wakaanza kutoa dhabihu wakitumikia miungu mingine. Bwana sifiwe. Mungu akakasirishwa, na tunapata ya kwamba kupitia hii kitendo generation mingi, unajua from 1 year to 7 years, kama ni mtoto si maybe ameanza shule hata ako grade kama 2 huko ama 1. Praise God. Kwa hivyo ilikuwa long duration, 7 years. Sasa tuko 2023, tunaingia 2024 in the next 2 weeks, 2 weeks to come. Praise God. Ukitoa miaka 7 nyuma utapata ya kwamba tulikuwa 20 something to do with 2017, 2016 huko. Ni long time ago. Praise God. Unapata ya kwamba hadi in a period of 7 years Wanaisraeli waliteseka. Hadi watoto wao wenye hawako wanatia waliteseka. Bwana sifiwe. Jamii mzima iliteseka. Praise God. Kwa sababu ya wazee na kina mama na watoto pamoja na vijana ambao walianza kuabudu miungu mingine. Praise God. Walianza kutumikia madhabahu ambayo haistahili. Praise God. Unapata ya kwamba Wanaisraeli wakateseka wote, kwa sababu hadi generation ilikuwa inakuja bado walikuwa wanateseka. Alafu tukienda verse 7, Biblia inasema ya kwamba Wanaisraeli walimlilia Mungu. Praise God. Walimlilia Mungu, walikumbuka Mungu ambaye aliwatoa utumwani. Praise God. Kupitia changamoto ambayo walikuwa wanapitia, wakaona hapana, wacha tumrudie huyu Mungu. Praise God. Wacha tumlilie. Bwana sifiwe. Na unapata Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu amejaa na neema na rehema ndani yake. Praise God.
Amen.
Anawakubalia tena mara nyingine. Haijalishi siku ya leo umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi asubuhi ya leo umetumikia madhabahu gani kwa kiasi gani. Praise God. Our God is a God full of mercy. Praise God.
Amen.
Our God is a God full of grace. Praise God.
Amen.
Anapea Wanaisraeli na chance. Praise God. Another chance ya kumrudia na kutubu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa sababu walikuwa wameingia ndani katika hiyo kingdom. Praise God. Walikuwa wanamtumikia, wanatoa madhabihu. Praise God. Walikuwa wanatoa sacrifices. Praise God. Walikuwa wanapeleka gift kwa gods with small g's. Praise God. Na Mungu alikuwa anakasirishwa na hiyo kitendo. So in verse 7, when they cried out to the Lord because of Midian, the Lord sent a prophet to the Israelites. Mungu akatuma mnabii kwa Wanaisraeli. Bwana sifiwe.
Amen.
This is what the Lord God of Israel said. I brought you up out of Egypt. Hapo sitasoma. Hapo Mungu akawaongelesha kuhusu vile aliwatoa akawakumbusha. Praise God.
Amen.
Imagine Mungu wetu ni Mungu ambaye anakukumbusha hata mabaya ambayo umetenda, anakukumbusha pia kwa mazuri ambayo umetenda. Praise God. Anaweza kukumbusha mahali amekutoa kama umesahau. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Unapata ya kwamba in verse 7, 8, 9, God is talking to the Israelites through a prophet. Praise God. Let us go now to verse 11. Then the angel of the Lord came and sat beneath the great tree of Ophrah, which belonged to Joash of the clan of Abiezer. Gideon, son of Joash, was threshing wheat at the bottom of the winepress to hide the grain from the Midianites. The angel of the Lord appeared to him and said, "Mighty hero, the Lord is with you." Praise God.
Amen.
Tunapata kwa verse 11 ya kwamba the angel of the Lord alienda karibu na the great tree of Ophrah. Kulikuwa na miti, Bwana sifiwe, ambayo ilikuwa inaitwa Ofra. Bwana sifiwe. Na hii miti ilikuwa ya Joash. Bwana sifiwe. Joash ndio baba wa Gideon. Bwana sifiwe. The Bible is saying, then the angel of the Lord came and sat beneath the great tree of Ophrah, which belonged to Joash of the clan of Abiezer. God's Gideon, son of Joash, was threshing wheat at the bottom of the wine press To hide the grain from the Midianites. Unaona hata kenye Gideon anafanya wakati the angel anaonekana karibu na miti ya Ofra, Gideon, praise God, anafanya nini?
Amen.
Anafanya kazi ya kuhide wheat. Bwana asifiwe.
Amen.
Gideon hakuogopa. Yeye Wanaisraeli walikuwa wameogopa sana hadi wanajificha, lakini Gideon hakuogopa kamwe. Yeye ingawaje Wanaisraeli walikuwa wanaogopa kuwindwa na kuuliwa, Gideon alikuwa anapatikana katika field akisanyasanya the wheat. Praise God.
Amen.
Hapo ndio the angel akamuapia kwake, angel akamwendea. Praise God.
Amen.
Sometimes as Christians we are supposed to be brave. Bwana asifiwe.
Amen.
Inastahili tuwe brave kama Gideon. Gideon hakuangalia ukali wa Midianites, the Ammonites. Praise God. Hakuangalia kutishiwa vile walikuwa wanatishiwa kuuliwa. Yeye akapatikana peupe. Praise God. The angel of the Lord alimkuta akifanya nini?
Amen.
Yeye akisanyasanya the wheat and hizo nini mavuno. Praise God. Kwa hivyo sisi kama Wakristo pia inastahili tuwe brave. Bwana asifiwe. Tuwe brave kama Gideon, the son of Joash, ili Mungu akutumikie. Wewe unataka Mungu akutumie na hujaonyesha nia, hujaonyesha ujasiri. Kwa hivyo una doubt hata wokovu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Gideon hakuwa na doubt wokovu wake. Praise God. Alipatikana Wanaisraeli wengine wamejificha, yeye angel akamkuta. Praise God. And the angel talked to him. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
The angel akamuongelesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tusikie. Then the angel, no, I will not read that part. Okay, let me start with that. Then the angel of the Lord came and sat beneath the great tree at Ophrah, which belonged to the Joash of the clan of Abiezer. Gideon, son of Joash, was threshing wheat at the bottom of the winepress to hide the grain from the Midianites. The angel of the Lord appeared to him and said, "Mighty hero, the Lord is with you." Hebu sikia vile anatajwa, vile anaitwa, mighty what? Mighty hero. Sometimes we are supposed to practice ujasiri. Praise God. Yes. Sasa yeye ni shujaa, anaitwa yeye ni shujaa kwa kuwa Mungu alitafuta mwenye anaweza tuma ili aokoe the entire Israelites. Hakupatikana. The son of Joash ndiye alipatikana. Ndio maana the angel anamtaja kama shujaa. Praise God.
Amen.
You the hero. Bwana asifiwe. The Lord is with you. Hebu sikia vile Gideon anajibu with a lot of knowledge in it. Praise God.
Amen.
Sir, Gideon replied, if the Lord is with us, why has all this happened to us?
Yes, sorry.
Akamuuliza, sir, mwalimu, kama Mungu yuko nasi, kwa nini haya yote yanatutendekea? Praise God.
Amen.
Why are all this happening to us? Saa zingine unaweza teseka kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Praise God.
Amen.
Labda umezaliwa katika familia ambayo haimjui Mungu, walianza kutumikia madhabahu mengine. Praise God.
Amen.
Alafu wewe unazaliwa katika hiyo familia. Praise God.
Amen.
Wewe pia unaingia katika hiyo mateso. Praise God.
Amen.
Mateso haitakuacha nje juu wewe umekuja wakati huo. That is the work of Satan. Satan habagui yeye, borake umezaliwa katika hiyo nyumba, wewe utateswa. Praise God.
Amen.
Utapitia yale ambao wengine pia wanapitia. Kwa hivyo Wanaisraeli walifanya makosa na hata kina Gideon ambao hawana hatia. Praise God. Akina Joash wanapitia hiyo mateso. Ndio sasa Gideon anauliza, kama Mungu ako nasi, kwa nini haya yote yanatufanyikia? And where are all the miraculous miracles our ancestors told us about? Wapi hayo miujiza ambao mababu zetu walikuwa wanatuambia? Walikuwa promise, the promise. Praise God.
Amen.
Mungu aliwapromise nitawatoa Egypt niwapeleka Canaan. Praise God. So hii kitu ilikuwa ndani ya Wanaisraeli, generation to the generation. Praise God.
Amen.
It Israel was a promised land, and the Israelites were the chosen people of God. Praise God. So walikuwa wanasalia na wanajua, wamezoea hiyo ya kwamba wao ni wale ambao waliteuliwa na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Praise God.
Amen.
So walikuwa wanaishi wakijua ya kwamba wao walikuwa wateule. Praise God. Ndio maana unapata Gideon anauliza, kama wewe kama ni Mungu ndiye amekutuma, kwa nini anaacha haya yote yanatufanyikia? Kwa hivyo saa zingine inastahili ukae ange. Praise God.
Amen.
Yeah, ukae ange, kwa sababu mwovu shetani akipata tu nafasi kidogo hivi ataitumia. Praise God. Na imagine anatumia hivyo na hana nguvu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wewe ndio unamwachia nafasi ya akutese. Hana nguvu ukimtishia, kuona vile Gideon anaenda kumtishia hapa. Praise God.
Amen.
Na anaenda kusambaratika, kingdom yake inaenda kusambaratika, and everything is going to be turned around. Praise God.
Amen.
Let us read as we proceed. Gideon replied, "If you are truly going to help me, show me a sign to prove that it is really the Lord speaking to me. Don't go away until I come back and bring my offering to you." He answered, "I will stay here until you return." Gideon hurried home. He cooked a young goat, and with a basket of flour, he baked some bread without yeast, then carrying the meat in a basket and the broth in a pot, he brought them out and presented them to the angel who was under the great tree. Angel bado ako tu pale pale chini ya ile miti. The angel of God said to him, "Place the meat and the unleavened bread on this rock and pour the broth over it." And Gideon did as he was told. Gideon baada ya kuleta the sacrifice akamletea the angel, juu alimwambia kama ni Mungu ndiye amekutuma, wacha niende nikuletee kitu kidogo kama sacrifice. Praise God. Akaenda akatengeneza goat, akaleta meat na bread yenye haikuwa the unleavened one, bread yenye haina yeast. Praise God.
Amen.
Then unapata ya kwamba the angel is directing Gideon what to do or what to do. The angel of God said to him, "Place the meat and the unleavened bread on this rock." Now this is the word. Tulikuwa tunaongea kuhusu madhabahu. Raising the altar of God. Praise God.
Amen.
Raising the altar of God. After understanding the meaning of altar, you are supposed to work in accordance to the will of God towards the altar. Praise God.
Amen.
Hapa penye nimekuwa, si imekuwa raised up because it is an altar of God.
Yeah.
Praise God.
Amen.
There are terms and conditions to be met wakati unakuja hapa. Praise God.
Amen.
Kuna vile inastahili ukuje hapa. Praise God.
Amen.
Kuna you must abide by the rules and regulations ya hapa. Praise God.
Amen.
Now Gideon being a wise person, analeta sacrifice yake, alafu anangoja kutoka kwa the angel ili God amdirect. Mungu akamwambia uweke hizo katika hii mwamba. Praise God. Kulikuwa na jiwe hapo, akaweka vile aliambiwa. Praise God. When Gideon realized that it was the angel of the Lord, he cried out, "Oh sovereign Lord, I am doomed. I have seen the angel of the Lord face to face. It is all right." The Lord replied, "Do not be afraid. You will not die." And Gideon built an altar to the Lord there and named it Yahweh Shalom, which means the Lord is peace. The altar remained in Ophrah in the land of the clan of Abiezer to this day. Praise God.
Amen.
Gideon akajenga altar na akaipea jina. Jina ilikuwa inaitwa aje? Yahweh Shalom. Upata breakthrough, ana nickname that place, ana name, not even nicknaming, ana name Shalom. Yahweh Shalom, which means the Lord is peace. The altar remained in Ophrah in the land of the clan of Abiezer to this day. Hiyo altar bado iko hadi wakati kama huu, na sijasema mimi, Biblia ndio imesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God again.
Amen.
That night the Lord said to Gideon, "Take the second bull." Now, because Gideon accepted the directions na the direction.
Bwana. Sasa Mungu anamwelekeza hivyo. Pia wewe kama muumini mwenye anaamini, as a Christian, kubali kutumiwa na Mungu. Praise God. Ukimkubali atakuonyesha njia zote. Praise God. Hakuna kenye cha kushinda. Hebu ona vile sasa Gideon anaenda kuwa mshindi hapa. Anaenda kuokoa the entire Israelites. Anaenda kuwa deliver from that starvation and meekness and kulia, everything that was affecting them. Gideon akubali kutumiwa. Praise God. Sasa ona vile the angel anamdirect. That night the Lord said to Gideon, "Take the second bull from your father's herd, the one that is 7 years old." Si niliwaambia hapa kuna vile unakuja, si ati unakuja tu. Usikuja hapa na sacrifices kama ya Cain. Praise God. Usilete kama ya Cain hapa. God will not see it. Praise God. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sacrifice yenye unaleta inastahili iwe ya maana. Bwana asifiwe. Usilete mabakio, the remnants of nini, grains hizo, mamaize yenye ulitoa kwa mashamba, unaleta ile yenye imeingia imeshikwa na tupu. Unajua tupu? Inaitwa the aphid ama ya kitu kama hiyo. Those pest zinaitwa pest, ndio? Yeah, pest imekuja ikaifanya nini? Ikatoboa toboa shimo ndio unaleta kwa madhabahu. Praise God. Hiyo hutapata baraka yako. Sasa juu Gideon hakuwa anajua, yeye alienda akafanya kwa uwezo wake. Ile ni sacrifice yenye alileta ya kwanza, hii ilikuwa kwa uwezo wake na kutojua kwake. Yeye alifanya kenye alikuwa anaweza. Praise God. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu yule mwenye anaangalia moyo wa mtu, anaangalia ndani ya roho yako. Praise God. Atajua kama umelemewa, atajua huyu anaweza nitolea dhabihu mzuri sana, na ni vile tu amelemewa. Praise God. God will use you. Praise God. Even Gideon hapo chini anaenda kulia, anasema sasa ni mimi ndio unanichagua mimi, hata tuko maskini kwa boma yetu, tumetoka kwa nini ya David. Praise God. Kwa nini ya Manase. Praise God. Sisi hatuna kitu. Praise God. Babangu Joash hana chochote, unaniambia mimi ndio naenda kuwaokoa Wanaisraeli. Praise God. God will use you regardless of your status, regardless of your health status, regardless of your wealth status. Praise God. God will use you as you are. Yeye ndiye alisema, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawafanyia nini? Nitawapumzisha. Kwa hivyo hakuna chochote kilicho gumu kwa Mungu. Praise God. And tukiendelea unapata ya kwamba sasa the angel anamwambia kenye anafaa afanye, vile anafaa the sacrifice. Praise God. Not read that part because of time. So Gideon took 10 of his servants and did as the Lord had commanded. But he did it at night because he was afraid of the other members of his father's household and the people of the town. Praise God. Gideon alienda akavunja hapo juu kidogo, wacha niwasomee ndio mpate the main content. That night the Lord said to the Gideon, "Take the second bull from your father's herd, the one that is 7 years old, pull down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole standing beside it. Then build an altar to the Lord your God here on this hilltop sanctuary, laying the stones carefully. Sacrifice that bull as a burnt offering on the altar, using a fuel the wood of Asherah pole you cut down." Praise God. Hapa tunapata ya kwamba the angel alimdirect Gideon aende afanye nini? Ajengee Mungu madhabahu, atoe dhabihu, akamwelezea vile atafanya nini? Atatengeneza madhabahu na vile ataweka hizo dhabihu. Praise God. Na mwanzo hapo juu kidogo alimtuma aende akafanye nini? Akavunje madhabahu ya Baal. Unajua kitambo kulikuwa na Baal. Baal ilikuwa ni kama sanamu ambayo inaabudiwa. Praise God. Na hii hapa ndio Wanaisraeli walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wamepotelea, ndio maana Mungu alikuwa anakasirika. Kwa hivyo hii ilikuwa tabia yao ya kuenda kuabudu.
And that is why we have the Baal prophets wenye walikuwa challenged na Elijah. Praise God. Hii Baal ilianza kitambo. Praise God. Juu hata Biblia inasema ya kwamba the one of 7 years old, pull down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole standing beside it. Kulikuwa na mahali walikuwa wanatoa madhabihu, na hapo kando kilikuwa na miti ilikuwa inaitwa the Asherah tree. Praise God. Bwana sifiwe. Na malaika alimdirect akamwambia, enda uvunje ile madhabahu ya Baal na ukakate hiyo miti yenye iko kando yake. Praise God. Kuna miti zingine inastahili zikatwe. Praise God. Kuna miti zingine katika ukoo zetu zenye zinastahili zikatwe, na zikatwi tu na mtu ovyo ovyo. Inatakikana uwe mjasiri, inatakikana uwe mjasiri mbele ya Bwana ndio upate nafasi ya kukata hizo miti. Kuna miti zingine zinaleta hata magonjwa. Huko kwetu nyumbani kulikuwa na boma ambayo ikifika Disemba haipiti. Praise God, lazima mtu akufe. Kumaanisha kulikuwa na madhabahu ambao wanatumikia. Praise God. Ndio inafanya kazi hadi wakati huo. Praise God. Sasa watu innocent wanakufa kwa sababu ya dhambi ya wengine. Praise God. Inatakikana siku moja usimame kwa gap ya familia yako, useme hii tree naikata katika jina kuu la Yesu Kristo. Praise God.
Amen.
This tree of Asherah yenye inafanya hata watoto wetu wasisome, naikata naivunja katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inastahili tupate mtu mmoja kama Gideon ambaye atasimama katika pengo la familia yake, ambaye atasimama katika pengo la kanisa lake. Bwana asifiwe. Nasema hii Asherah tree naikata, hii ndio mwisho wake. Watu hawatateseka tena, watoto hawatakufa tena. Bwana asifiwe. Watoto wataenda shule, maboma zetu zitajaa na baraka. Praise God. Kuna vitu zingine, kuna tree zingine ziko kwa maboma zetu, wewe huwezi jua meaning yake. Praise God. Unaona tu miti imewekwa hapo, miti ina grow tu. Baba ni mkali sana, hataki hata ukate, hataki hata utoe tawi moja. Praise God. Juu anajua hii inaashiria nini, sababu ya hiyo miti kukua hapo. Praise God. Now we need people like Gideon today. Some of you can stand in the gap of the family. Praise God. Now I deliver the family from the bondage of death, from the bondage of sickness. Bwana asifiwe. Juu mahali tunatoka si mahali pazuri. Praise God. Hatujajua ni mababu zetu walifanya nini na nini. Bwana asifiwe. Mtu anahitajika kama leo Gideon siku ya leo. Bwana asifiwe. Ambaye atasimama katika pengo la familia. Bwana asifiwe. Na Gideon alienda usiku kwenda kuharibu ile kitu, hakuenda mchana, alienda usiku wakati watu wanalala. Praise God. Kwa hivyo hata kuna pepo zingine zinastahili uende kwa madhabahu usiku. Praise God. Hiyo ndio time wengine wanalala. Ukutane na Mungu wako, uongee na yeye, kwa sababu wakati huo wengine wanalala. Praise God. Na wewe una seek for freedom. Praise God. Kuna mapepo zingine inastahili tuende usiku kwa sababu ni kali, ziko kali sana. Praise God. So Gideon akaenda usiku na kuvunja, akavunja vunja ile madhabahu na akajenga madhabahu ya Bwana na akatumia ile miti ambayo alikata. Praise God. Akatengeneza nayo, akafanya nayo, akabaki nayo, akatumia kama fuel. Praise God. Yes, go and cut that tree at the center of your home. Na ukate hiyo tree na utumie kama fuel. Uombe Mungu sana. Hey, omba Mungu sana akuondolee yale ambayo yanawakumba. Praise God. Mimi sijajua ni nini inakukumba siku ya leo. Praise God. Na unapata ya kwamba tukimalizia historia, watu hawakufurahia na kitendo cha Gideon. Praise God. Wakakuja asubuhi, walifanya hiyo kitu usiku. Wakakuja asubuhi wakaanza kuuliza, nani alivunja madhabahu yetu? Praise God. Mahali tunapeleka magift zetu na sacrifices. Walienda asubuhi wakaanza kutafuta, na ikasemekana ni Gideon ndiye alifanya hayo. Walikuja na ghadhabu katika boma ya kina Gideon, kwa boma ya Joash, wakitaka kuua Gideon, wakimuuliza kwa nini ulienda ukafanya nini, ukaharibu mahali tunapeleka sacrifice, kwa nini ulienda ukaharibu? Bwana asifiwe. Kwa nini ulienda ukakata The Asherah tree. Praise God. Hata siku ya leo ukisimama na ujasiri katika neno, utafanya miujiza, utafanya mambo makuu ambayo ni zaidi ya ufahamu, na watakuja kwako, watauliza, watabaki wakishangaa, kumekuwaje? Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Wewe utafurahia ndani ya moyo wako juu umebadilisha mienendo yenye ilikuwa inaendelea katika boma yenu. Praise God. Na wao watakuwa wanashangaa, wanauliza alianza aje? Nani alimpea mwelekeo? Nani alimpea kibali cha kufanya haya? Praise God.
Amen.
Wacha tafute hapo kidogo ndio tuendelee. Early the next morning, as the people of the town began to stir, someone discovered that the altar of Baal had been broken down, and that the Asherah pole beside it had been cut down. In that place, a new altar had been built. Praise God. Na hiyo ni altar ya Bwana.
Amen.
And on it were the remains of the bull that had been sacrificed. The people said to each other, "Who did this?" Wakaanza kujiuliza, ni nani amefanya haya? And after asking around and making a careful research, they learned that it was Gideon, the son of Joash. "Bring out your son," the men of town demanded of Joash. "He must die for destroying the altar of Baal and for cutting down the Asherah pole." But Joash shouted to the mob that confronted him, "Why are you defending Baal?" Inastahili tuwe na mtu kama Joash siku ya leo kwa boma. Praise God.
Amen.
Inastahili tupate mzee mmoja mwenye hekima kama Joash. Unaona kenye Joash anawaambia, that mob ni watu wengi. Praise God.
Amen.
Halaiki ya watu walikuja wengi wakitafuta mwenye aliharibu the Baal na akakata the Asherah tree. Praise God. Na wakapata ni walifanya uchunguzi wakapata ni nani? Ni Gideon. Wakakuja na ukali na ghadhabu. Na wakakutana na Joash before akute Gideon. Praise God.
Amen.
Joash aliwakataza. Praise God. Sikia kenye Joash aliwaambia, "Why are you defending Baal? Kwa nini mna defend Baal?" Siku ya leo wengi wana defend Baal. Wengi wako na miungu ambao wanamwabudu na wanamdefend hadi huwezi ukamtoa hapo. Unasikia tena mi Pastor Owuor, mi Pastor Owuor, mi hapo ndio mi nikienda nabarikiwa. Mi Pastor Ng'ang'a hapo ndio nabarikiwa. Sijaji pastor yeyote. Lakini kila mmoja ako na mahali akienda anabarikiwa. Praise God. Wengine wanaenda kwa Ezekiel Mombasa. Praise God. Na wanaamini hapo wakienda wanapata nini? Wanapata uponyaji na kila kitu yenye wanataka. Kwa hivyo wakisikia Ezekiel ameuliwa, watajawa na ughadhabu. Wakisikia Ezekiel ameshikwa, watakuwa wanauliza kwa nini. Praise God. Same applies to these people. Walikuwa wanauliza ni nani amekata hii tree? Na Joash anawaambia, "Why are you defending Baal? Will you argue his case? Whoever pleads his case will be put to death by morning. If Baal truly is a god, let him defend himself." Akamwambia, akawauliza, kwa nini mna defend Baal? Simwache Baal ajitetee. Praise God. Kwa nini mnamtetea? Kwa nini mnatetea the god of Baal? Praise God. Simwache ajitetee, si walivunja nini yake mahali anapewa masacrifice na the gift. Praise God. Siwache simame na jitetee. Auwe mwenye alifanya nini? Mwenye alifanya hii kitendo. Praise God. Si unasikia huyo mzee alikuwa na hekima. Bwana asifiwe. We need such wazee kwa maboma zetu. We need such wazee kwa kanisa zetu. Praise God. We need such wazee mahali tu unaishi. Praise God. Wakuje watusimamie wakati kumekuwa kubaya, wakati boma haikaliki. Praise God. Joash anatoka mzima mzima na hekima. Praise God. Anasema wacha kuwatetea, wacha kutetea Baal. Acha Baal ajitetee. Praise God. Kama ni Mungu wa ukweli, si asimame ajitetee. Praise God. That is what Joash told the mob. Praise God. Hiyo ndio aliwaambia hao watu ambao walikuwa wanatafuta mwenye alifanya nini, alivunja madhabahu. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Wangapi watakuwa kama Joash? Wazee wenye watakuwa kama Joash ni waone. Wenye watasimama na neno. Praise God. Watasimama na ukweli. Praise God. Alisema ukweli. Alisema acha Bwana ajitetee.
Ukiwa umekasirika, praise God. Ati nataka kuua mwenye amevunja madhabahu, praise God. Acha Bwana jitetee, si madhabahu ni yake. Hapo ndio anapelekewa magift na the sacrifices. Acha jitetee. Praise God.
Amen.
Na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Praise God. Ushindi ilipatikana. Bwana asifiwe. The Israel were delivered from the bondage of starvation.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia hii hata hao walikuwa paralyzed. Hawakuwa wanaweza fanya chochote. Wewe mtu akikwambia hivyo wenyewe utasema nini? Wewe ni for example ni politician, unamshabikia, unamfuata kila mahali anaenda, unataka kwenda na yeye, usikia ameshindwa, alafu unaenda kwa IEBC, unaenda unaanza kusema kwa nini mnanyang'anya kura? Praise God. Na ameshinda. So wache huyu kiongozi akuje atoke mzima mzima, praise God. Akuje kwa press, Bwana asifiwe. Akuje kwa press aseme mimi nilifanyiwa hii na hii na hii, kwa hivyo sioni kama hii ni haki. Praise God. Hivyo ndio Bwana angesimama yeye pia ajitetee. Mmevunja mahali naletewaga ma sacrifices, praise God, and give. Kwa hivyo niko hapa nimesimama nikisema ya kwamba hamtafaulu. Praise God. Alinyamaza. Kwa nini? Kwa nini alinyamaza? Kanisa niambie. Praise God. Same applies to Elijah. Elijah kuchallenge the Baal prophet. Walianza kujikatakata ili waonekane wao pia ni wakali. Praise God. But at the end of the day walishindwa. Praise God. Na glory ilienda kwa Mungu. Praise God. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory ilipatikana. Same glory ilipatikana kwa the Israelites. After all this scenario, wale walikuja wakagundua ya kwamba kuna Mungu mwingine ambaye anastahili abudiwe. Na ni Mungu mmoja tu, yule ambaye aliumba mbingu na nchi. Praise God. Wacha tusome Isaiah 9:6 tukimalizia. Isaiah 9:6. Isaiah 9:6 inaongea kuhusu the birth of Jesus Christ. Tunasema kwa madhabahu tunaleta the sacrifices. Praise God. Tunaleta kwa madhabihu na mazawadi. Praise God. Isaiah 9:6 inaongea kuhusu the birth of Jesus Christ. Jesus Christ being the last sacrifice to the entire world. Alikuwa dhabihu ya mwisho. Na tangu Yesu azaliwe, akae, aishi, akufe, aresurrect. Siku hizi watu hawatoi madhabihu. Praise God. Watu wanamuomba Mungu. He was the last sacrifice. Now let us see how Isaiah is describing Jesus, the Son of God. He is the last sacrifice yenye tumebaki nayo. Sisi dhabihu yetu ni Yesu. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiform relationship na yeye, uko na madhabahu ya ukweli. Praise God. Na utashinda madhabahu, maombi yako yatasikika, maombi yako yatajibiwa. Praise God.
Amen.
Hebu tusome mwenye amepata. Mwenye amepata.
Isaiah 9 verse number 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Yes. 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 Mshauri wa ajabu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Baba wa milele. Bwana asifiwe. As Isaiah is describing the name, the wonderful names of Jesus Christ. Bwana asifiwe. The wonderful names of the last sacrifice. Praise God.
Amen.
Who is Jesus, the Son of God. Anamu describe kama the wonderful counselor. Is exceptional. Praise God. Ni yeye tu, ni wa kipekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao ukimwamini na ujenge madhabahu yako kwake. Praise God. Ukipeleka tu dhabihu yako itapatikana, itasikiwa ama ita acceptiwa. Praise God. Your sacrifice will be accepted. Praise God. Ukipeleka tu kwa Yesu. Isaiah anamdescribe kama the wonderful counselor. He is the exceptional, distinguished. Yani yeye ni wa kipekee. Praise God. And without peer, the one who gives the right advice. Yesu peke yake ndio anapeana the right advices.
God. Yeye tu, hakuna Mungu mwingine, hakuna mtu mwingine, ni Yesu tu. Ndio maana Isaya anamutaja kama the wonderful counselor. Yeye ukimwendea atakuadvise in accordance to the laws of God. Praise God. Na ukitoka hapo utakuwa contented, utakuwa umeridhika. Bwana sifiwe. Everlasting Father. He is timeless. He is God, our Father, everlasting. Yeye ni Yesu na atabaki kuwa Yesu miaka nenda miaka rudi, tangu mwanzo, tangu 2000 years ago amekuwa Yesu hadi wakati kama huu. He is timeless. Yeye alikufa na akaresurrect. Si ati yeye hatakuwa ako. Praise God. Na ako kila wakati na ako everywhere. Praise God. That is the nature of Jesus Christ. Kwa hivyo yeye ukijenga madhabahu yako kwake, kila kitu ambayo unaenda kuomba itajibiwa. Bwana sifiwe. Mighty God, those are the names given to Jesus by Isaiah. He is God himself. Yeye ni Mungu mwenyewe. Sisi zote tunajua we have the God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Holy Spirit. Praise God. So God, Jesus is God himself. Na Isaiah alikuwa anajua haya. Imagine Isaiah anasema haya na Yesu hajazaliwa. Years bado. Praise God. Alikuwa ameona hii. Praise God. Kwa hivyo tuamini hii neno. Hii neno ni ukweli. Isaiah, ukiangalia time ya Isaiah na time ya kuzaliwa kwa Yesu ni mbali sana. Praise God. Praise God again. Prince of Peace. Anamtaja kama Prince of Peace, ambao ukijenga madhabahu yako kwake, madhabahu yako itakuwa ile ya baraka. Praise God. Amani itapatikana kama umeenda kuombea amani. Ukijenga madhabahu yako kwake Yesu, amani itapatikana. His government is of justice and peace. Government ya Yesu imejaa na justice na peace. Yeye hana ubaguzi, yeye hana upendeleo. Praise God. Yeye anaangalia tu roho yako. Praise God. Na anakubariki kulingana na imani yenye uko nayo. Bwana sifiwe. Praise God. Bwana sifiwe tena. Na siku hizi relationship yetu na Mungu imeharibika. Praise God. And Jesus is the only reason why we can truly live peacefully with God. He is called the Prince of Peace because he restores every broken relationship. Yesu ndio ana restore broken relationship. Labda ulikuwa na relationship na Mungu alafu relationship yako ikafanya nini? Ikakatika. Praise God. Ulikuwa unajua Mungu, unamuelewa, una understand everything, alafu uka backslide. Praise God. He will restore back the relationship between you and him. Praise God. He's there for you. Ako hapo kwa ajili ya wewe. Ata restore back everything. Ile baraka ambayo ulikuwa nayo atarudisha. Praise God. Ile nyota yenye ulikuwa nayo atarudisha. Praise God. Yeye anarejeshanga. Praise God. He will restore back the broken relationship. Praise God. Relationship yako na Mungu ilikuwa imeharibika. Ita Yesu. Praise God. Fanya reconciliation na Yesu. Praise God. Because through him we were made to be called the sons and children of God. Praise God. Na alisema yeye is the light, is the way and life. Praise God. He is the living bread. Na yeyote anataka kwenda kwa Baba lazima ampitie. Praise God. Kwa hivyo tuende kwa Yesu. Tujenge madhabahu zetu kwa Yesu. Praise God. Tusiangalie madhabahu mengine. Tusitumikie madhabahu mengine. Tunaacha madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana haing'arishi. Praise God. Madhabahu ya Bwana inaletewa, kenye unaleta kwa madhabahu ni ile haipendezi. Praise God. Ile yenye umetenga kando ndio unaleta. No. Come to Jesus. He is needing you. Anahitaji sana heart yako. Praise God. Come to Jesus today. Start sacrificing yourself. Praise God. Just the way he did. Praise God. Vile alifanya alijisacrifice. And that is why John, I think John, calling him the Lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu. Praise God. Imagine baada Abraham alikuwa anatumia kondoo. Na Mungu akafanya Yesu akawa mwana kondoo. Akaenda akachinja.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo tuamini huyo Mungu. Tumalize na the book of Romans 5, book of Romans 5:10. Tukimalizia ndio tuite pastor. The book of Romans 10, 5, 10, 5, 5:10. The book of Romans 5:10 inasema, "Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us." Because, no, 5 verse 10. 5 verse 10 inasema, "For since our friendship with God was restored by the death of his Son, while we were still his enemies, we will certainly be saved through the life of his Son. So now we can rejoice and in our wonderful new relationship with God, because our Lord Jesus Christ has made us friends of God." Praise God.
Amen.
Narudia tena. "For since our friendship with God was restored by the death of his Son, while we were still his enemies, we will certainly be saved through the life of his Son. So now we can rejoice in a wonderful new relationship with God, because our Lord Jesus Christ has made us friends of God. Yesu amefanya tuwe marafiki tena na Bwana. Praise God.
Amen.
Through his death. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufurahie. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufurahie wokovu yenye ililetwa na Yesu. Praise God.
Amen.
Tufurahie katika wokovu, kwa kuwa urafiki ambao ilikuwa imeharibika, urafiki ambao ilikuwa imesambaratika, imerejeshwa naye Yesu. Praise God. Kwa hivyo tufurahie, inastahili tufurahie wokovu wetu, kwa sababu Yesu alikuja kuvunja vunja madhabahu. Praise God. Anayeyusha. Praise God. Anayeyusha, anatetemesha vile alitetemesha ya Baal hapa hapo siku ya leo, kutetemesha ile madhabahu ambayo inafanya uwe jinsi ulivyo. Praise God. Inafanya uteseke. Praise God. Yeye amekuja kutetemesha, yeye amekuja kurejesha ile amani ambayo ilikuwa kitambo. Amekuja kurejeshea amani yako, amekuja kukurejeshea baraka zako. Praise God. Now let us rejoice in salvation yenye tuko nayo, kwa sababu sasa tumejengwa katika mwamba iliyo imara, na mwamba iliyo imara ni Yesu Kristo. Alikuja ili aniokoe, alikuja ili akuokoe wewe, alikuja ili aokoe mzee, alikuja ili aokoe mtoto, alikuja ili aokoe kijana. Kwa hivyo tufurahie katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tupigie Yesu makofi. Naenda